Tumepata washindi wengi katika kanda yetu na mshindi mkubwa kabisa wa gari ambao ni jipya kabisa ametokea kanda ya Dar es Salaam. Niseme tu kwamba ni kwa sababu huduma nyingi za M-Pesa zinapatikana kiurahisi katika pande zote za Tanzania, lakini hapa mzunguko umekuwa ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo ninatoa wito zaidi wateja wote wazidi kutumia M-Pesa kwa kuhakikisha kwamba wanafanya huduma mbalimbali, ikiwa ni kununua bando kwa njia ya M-Pesa, ikiwa ni kuhamisha hela kutoka benki kuja M-Pesa, kufanya malipo mbalimbali. Siku hizi huna haja ya kutembea na hela, kila kitu unaweza kufanya kwa njia ya M-Pesa. Ndio maana tuna hata huduma ya lipa kwa M-Pesa. Ukienda baa sasa hivi ukinunua kinywaji chako au chakula unalipa tu kwa M-Pesa. Lakini zaidi kabisa nisisitize, tumeweka njia rahisi ya M-Pesa app, na huna sababu wewe kama uko katika sana sana kanda ya Dar es Salaam ambako 4G iko kila sehemu, kutomiliki simu ya smartphone. Ndio maana tunatoa punguzo mbalimbali. Ninaomba tu tembeleni kwenye maduka yetu, jipatieni simu katika punguzo. Hakikisha usiondoke kabla hujawekewa M-Pesa app au My Vodacom app, ili uweze kuendelea sasa kufanya huduma mbalimbali kiurahisi, uweze kupata ushindi kama hao wengine waliweza kupata kwa kutumia hizi huduma za M-Pesa kwa kiurahisi zaidi.
Shindano limeendeshwa kwa muda wa wiki 8 na kila siku kunatoka pikipiki moja. Kwa maana hiyo kuna pikipiki zaidi ya 60 zimetoka. Asilimia ngapi zimetoka kutoka Dar es Salaam na Pwani?
Kwa pikipiki zimetoka 40 Tanzania nzima. Kwa hiyo sisi tulipata 5 mwanzoni na leo tumeweza kupata 5 tena. Kwa hiyo jumla ni 10 katika kanda ya Dar na Pwani.
Naitwa Nelusigwe Mwangota, ni mkuu wa kitengo cha mipango mkakati M-Pesa. Niko hapa kwa niaba ya mkurugenzi wa M-Pesa Tanzania. Tulikuja na kampeni hii ya Twende Mjini kwa lengo kubwa hasa ya kuwashika mikono wa Tanzania watumie huduma za fedha za kidijitali. Na kwa nini tunasema huduma za kidijitali? Kwa sababu sio tu zinarahisisha maisha, ni salama, lakini pia zinakuza uchumi wetu. Hiyo ndio ilikuwa sababu yetu kubwa ya kuja na kampeni hii. Kwa malengo ya kampuni ilikuwa kama nilivyosema kwamba kuwafanya wateja watumie huduma hizi. Tumeona wanatumia, hata wateja wetu wanatoa shuhuda hapa kwamba wanatumia huduma zetu mbalimbali. Tulitumia kampeni hii pia kutoa elimu kwa watu ambao walikuwa hawafahamu huduma zetu zote. Kwa hiyo hii imetupa nafasi ya kuzunguka mikoa yote Tanzania kuwafikishia elimu watumiaji wa M-Pesa ili waweze kutumia zaidi huduma ambazo walikuwa wanazifahamu na pengine nyingine walikuwa hawazifahamu lakini zingeweza kurahisisha maisha yao. Tumehakikisha wanazifahamu na wanazitumia.
Na hii kampeni imefika mwisho, mna mipango gani ya baadaye ili kuendeleza kuweka wateja wenu kwa karibu? Na
Kampeni kama ilivyo inafanyika kwa kipindi maalum, lakini sio mwisho wa M-Pesa, kwamba tutaendelea kuwa tunakuja na vitu tofauti ili kuweza kuwafanya wateja wetu waendelee kutumia, sio tu kwa njia ya kampeni, lakini hata kwa huduma mpya ambazo zinatatua changamoto mbalimbali wanazozipitia. Kwa hiyo mwisho wa kampeni hii haimaanishi kwamba ndio mwisho wa kila kitu. Tunaendelea, lakini kwa njia nyingine ya tofauti.
Vodacom kwa kweli sikutegemea, kwa sababu nasikiaga tu watu wanashinda, watu wanashinda. Sasa leo imenitokea mimi. Kwa kweli nawashukuru Vodacom, namshukuru Mwenyezi Mungu, kwa maana ni wengi wapo wangeweza kupata, lakini bahati imenidondokea mimi. Nashukuru sana, nawashukuru sana na wote walioendesha ili shindano. Mungu awabariki.
Unaambia nini wale wengine wanaotumia mtandao wa Vodacom?
Nachojaribu kuambia jamani, hii mambo haipangwi. Hii mambo ni kweli, ni kweli, ni kweli inatokea. Mimi sina hata mtu nayemjua huko. Maana watu wasema hamna, Wanapeana sijui nini, hapana. Yaani ni kweli kitu kipo, na washauri watu waendelee kutumia huduma za M-Pesa kadri wawezavyo, na siku moja Mungu atawabariki.